Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utapitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Harmonize amekuwa moja kati ya msanii ambaye ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii hivi siku za karibuni, baada tu ya siku ya Jumapili kuweza kuhudhuria kanisani kwa Pastor Tony Kapola. Basi maneno mengi sana yaliweza kuibuka mitaani, lakini pia mashabiki wengi sana waliweza kumvaa msanii Harmonize, kwani watu wengi wanafahamu msanii Harmonize yeye ni Muislamu. Sasa wakawa wanajiuliza ni kwa nini Harmonize aliweza kwenda kanisani siku ya Jumapili na yeye tunafahamu anaitwa Rajabu. Sasa msanii Harmonize siku ya leo ameamua kuwajibu mashabiki wote ambao wanafikiri labda yeye akabadilisha dini, lakini pia watangazaji ambao wamekuwa wakisambaza habari kuwa yeye Harmonize ameweza kubadilisha dini na kutokea dini ya Kiislamu kuhamia dini ya Kikristo. Sasa maswali mengi sana yameibuka na wengine wakiwa wanasema labda msanii Harmonize ameweza kubadilisha dini kwa sababu ya penzi la mwanadada Kajala. Huenda kuna mambo mengi sana ambayo yametokea kati yao na ndiyo maana akaamua kubadilisha dini. Lakini ukweli wote msanii Harmonize siku ya leo ameweza kuanika wazi kupitia peji yake ya Instagram na kuweza kuwataka mashabiki wote waweze kutulia, kwani yeye ni mtu mzima na anajitambua. Harmonize aliweza kuandika ujumbe mzito sana ambao ujumbe huo ulienda kuolenga kila mmoja ambaye alikuwa akijiuliza maswali hayo na msanii Harmonize ameamua kuyajibu. Watu wengi sana walikuwa na maswali mengi sana baada tu ya hiyo siku ya Jumapili baada ya msanii Harmonize kuweza kuposti klipu ambayo ikiwa ikimuonyesha anaombewa na Pastor Tony Kapola akiwa juu kabisa madhabahuni, na maswali waliinuka mashabiki wengi sana katika dini ya Kiislamu na kuweza kumsema kwa kiasi kikubwa kwani amefanya kitu cha tofauti, lakini pia amefanya kitu ambacho watu wengi hawakukitarajia, kwani msanii Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anakubalika sana, lakini ana mashabiki wengi sana. Na hivyo basi mashabiki walitaka kujua kwa nini msanii Harmonize aliweza kufika kanisani na akaombewa juu madhabahuni, lakini watu wengi walivyojiuliza kwa nini aliweza kufanya kitendo hicho, wengine wakiwa wanasema labda msanii Harmonize ameweza kubadilisha dini. Siku ya leo msanii Harmonize ameweza kuposti ujumbe huo mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram na kujibu maswali yote ya mashabiki ambao wanajiuliza hayo maswali. Na Harmonize ameweza kuandika kama ifuatavyo: ukimpa sikio Mungu, shetani anawaingia masikioni wanaokuzunguka. So hata ukisema humsikilizi shetani bado utamsikia akiongea kupitia binadamu. Went to Pastor Tony to spend my Sunday, nione watu wakijifunza. I just want to be where God speak. A lot going on in there. Inachekesha kuona baadhi ya watu wakizani nimelipwa to be there lonely. Akasema sishangai cause nobody know wenini. Akaandika nini hapo level hakuna mchungaji anayeweza nilipa au kununua imani yangu, nishavuka huko. Proud Muslim, kwamba akasema ana proud kuwa Muislamu, lakini forever I will be going church, kwamba siku zote au milele nitakwenda kanisani. Lakini yeye ni Muislamu na amekiri kuwa forever atakwenda kanisani, lakini na yeye anakuwa proud kuwa Muislamu, hasa zile zinazofundisha kumjua Mungu, how to be good person, zile zinazofundisha mtu namna gani ya mtu kuwa mtu mzuri, and make money, keep it, how to spend it, that Is how my mind tell me now big. Sasa hiyo ni ujumbe mzito ambao msanii Harmonize ameweza kuandikia mashabiki zake ambao wanafikiri labda yeye ameweza kubadilisha dini. Sasa Harmonize amekataa na kukanusha kitendo hicho kuwa hajabadilisha dini, lakini anaenda kanisani ili mradi tu mchungaji anafundisha namna ya kuwa mtu mzuri, lakini namna pia ya kuweza kutengeneza pesa na namna ya kuzitumia, basi lazima tu ataenda hilo kanisa, kwani ni kanisa ambalo linamfundisha yeye mambo mengi sana ambayo ni mazuri. Hayo ni majibu ambayo msanii Harmonize ameweza kuwajibu mashabiki wote ambao wamekuwa wakijiuliza maswali mengi na wengine wakawa hawana majibu. Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.